Kama ambavyo unafahamu, mahojiano ni sehemu ya Jambo Tanzania, na kwa Jumatatu ya leo tunazungumza kuhusu tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi pamoja na bunifu, tuzo ambazo huwa zinatolewa na Taasisi ya Elimu Tanzania.
No.
Na tunajiunga hapa kwenye mahojiano na Adolf Mkenda, profesa ambaye ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, kwa ajili ya kufahamu kuhusu tuzo hizi na namna ambavyo wizara inashirikiana na Taasisi ya Elimu. Karibu sana.
Waziri wa elimu, tupo hapa kwa ajili yake kipindi. Tumepita huko kwenye elimu. Bila yeye tusingekuwa hapa.
Habari za asubuhi.
Nzuri sana.
Karibu sana. Karibu.
Profesa, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana, asante. Thank you so much. Karibu. Eh bwana, asante sana. Asante sana. Asante.
Karibu keti hapa.
Karibu kae hapa.
Right.
Habari za asubuhi na ulikotoka.
Njema kabisa.
Kwanza tuna janga la kitaifa, isivyo bahati wenzetu bado tunaendelea kuwaombea watoke salama.
Yes.
Tujui wangapi watakuwa wameshapoteza maisha kwenye jengo lile, lakini zoezi linaendelea.
Yes.
Kidogo tathmini yako hapo na kuwafariji wa Tanzania kabla hatujaendelea.
Well, kwa kweli na mimi naungana kabisa na kila mmoja na rais wetu mwenyewe amezungumza. Kwanza kabisa kutoa pole kwa wote waliopotelewa na ndugu zao na kuwaombea na wale ambao wamejeruhiwa na kuumizwa na wote ambao wamepoteza mali zao. Ni janga kubwa, kubwa sana, lakini nimemsikia rais wetu alivyosema kwamba kwa kazi kubwa sasa hivi ni uokozi na baada ya hapo mengine atafuata, kujiuliza maswali mengi. Kwa hiyo chini ya uongozi wake naamini kwamba baadaye tutajitahidi kwamba tuepukane kabisa na majanga haya kwa kadri tutakavyoweza.
Haya, sawa, twende moja kwa moja kwenye tuzo hizi, na kama ambavyo tumefahamu tuzo zilianzishwa mwaka 2022.
Yes.
Kubwa ni kumwenzi hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Pengine tangu mwaka 2022 mpaka sasa, malengo ya kuanzisha kwa tuzo hii tumeyafikia, na kama tumeyafikia, tumeyafikia kwa namna gani?
Yes. Okay, kwanza lengo la kuanzisha tuzo hii kubwa kuliko yote ilikuwa ni kuchochea uandishi bunifu. Unajua Taasisi ya Elimu Tanzania huwa inatengeneza jopo la watu kuandika vitabu, kwa mfano vya fizikia, wanaletwa wataalamu wanakaa wanaandika, biolojia, hisabati na kadhalika. Lakini uandishi bunifu, yani kama riwaya, hadithi, huwezi kuleta watu wakakaa kwa pamoja wakaandika. Kwa kweli ile ni kazi ya mtu mmoja, anakaa anajipanga, anaiandika. Wakishirikiana na watu ni kwa nadra sana. Kwa hiyo tulikuwa tunaona kwamba tutashindwa kupata vitabu vya riwaya, vya mashairi na kadhalika na tamthilia endapo hatutachochea watu waandike vingi, alafu baadaye tutakuwa tunaweza tukachagua vipi vitumike mashuleni. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, tuliona kwamba uchapishaji na uchapaji wa vitabu hapa Tanzania umeyumba sana kwa sababu soko lilikuwa dogo, kwamba mtu ukiwa na mswada wako ukipeleka unataka kuchapisha, yule mchapishaji anaona kwamba nikishamaliza hii kazi nitamuuzia nani? Wanunuzi ni wachache. Kwa hiyo tukasema tuanzishe tuzo hii kuchochea uandishi na kufufua soko la vitabu hapa nchini. Jina tukaanza kujadili tutoe jina gani? Shaban Robert. Tukaambiwa kwamba Shaban Robert tayari kuna tuzo fulani inatumika kwa ajili ya Shaban Robert. Hatimaye manguli wengi waandishi tulikuwa nao wengi tu, kina Shafi Adam Shafi na kadhalika. Tukasema tumpe heshima hiyo Mwalimu Nyerere kwa sababu Mwalimu Nyerere kwanza amekikuza sana Kiswahili.
Naam.
Ni mshairi mzuri, watu wengi hawajui, ameandika mashairi mazuri sana. Nimeambiwa dakika 20 tu nilikuwa na shairi lake moja hapa nikawasomea. Vile vile ni mwandishi wa vitabu vya aina mbalimbali, ametafsiri tamthilia ya Julius Kaisari, vitabu viwili.
Naam. Ndio.
Kwa hiyo tukasema kulipa hadhi Mwalimu Nyerere itatusaidia tuzo yenyewe na maana zaidi. Sasa tangu tumeanzisha leo kwa kweli mchana tunafurahi kwamba tutazindua vitabu vya kwanza kwa sababu mashindano yanatokea, tunapata mshindi wa kwanza anapewa milioni 10, alafu tunagharamia uchapaji na uchapishaji wa vitabu vile. Kwa hiyo leo tunazindua vitabu ambavyo tayari vimeshaandikwa, vitaingia sokoni, na tunadhani hatua kubwa sana.
Aha.
Hatua kubwa sana.
Kwa hii ni kwa 2024.
Naam.
Hapa 2023 mchakato ulikuwa ni huo tu wa kusubiria vitabu ambavyo tutavizindua, ama kuna kitu kingine kikubwa kimefanyika 2023?
Okay, kila mwaka tarehe 13 mwezi wa 4 tunakuwa na hafla kubwa nzuri ya kutoa tuzo. Kwa hiyo 22 tuliifanya na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Chissano, alikuwa rais wa Msumbiji. Yeye ni Rais wa kwanza kuzungumza Kiswahili katika nchi za Umoja wa Afrika wakati anaongea na wakuu wa nchi. Kwa tukamuomba kwa heshima akaja akatoa tuzo hii. Alafu mwaka huu sasa 2022 23 tulimuomba Profesa Gurnah kuja kutoa tuzo hiyo. Gurnah ni mtu mwenye asili ya Kitanzania, Mtanzania kutoka Zanzibar ambaye amefundisha Kiingereza sana kule Uingereza kwenye chuo kikuu cha Kent. Ameandika vitabu vingi, kaandika Kiingereza, kapata tuzo ya Nobel. Ni tuzo kubwa sana duniani. Kwa hiyo tulimwomba akaja naye akatutolea tuzo hii. Sasa hivi tunakwenda awamu ya tatu. Kwa kila mwaka tarehe 13 mwezi wa 4 kunakuwa na hafla hiyo, lakini kuna mchakato mrefu. Kwanza kualika watu wapeleke miswada yao, isomwe na majaji, uamuzi ufanyike, tupate shortlist, alafu tukishaipata ndio tunakuja kuitangaza siku maalum.
Na mimi ndio nilikuwa nakuja hapo kwamba ubunifu Profesa Mkenda unajumuisha mambo mengi.
Yes.
Kuna mambo ya lugha, picha. Unasema kwa sasa waandishi wengi wakati mwingine unakumbuka wakati unasoma, unaposoma unaingia kabisa unakuta kama uko kwenye ile eneo, ile picha. Pengine kwenye vigezo hili limezingatiwa kwa kiasi gani? Nasema kuna kamati ile Ya majaji.
ya majaji.
Yes, kwanza kuna kamati ya tuzo. Hii kamati haibadiliki. Tumeweka pale, ina watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa kweli mwenyekiti wake ni Profesa Penina Mlama, maarufu sana kwa uandishi hapa Tanzania. Na wajumbe wengine takriban wote, mmoja anaitwa Ali Mcharazo, alikuwa anafanya kazi kama mkuu wa maktaba ya taifa, ameshastaafu. Mmoja anafanya kazi Open University, mwingine anafanya binafsi, mwingine ni profesa yuko Marekani, Mtanzania. Sasa ile ndio inatangaza rasmi kwamba tunafungua dirisha la watu kuleta miswada. Miswada tunayotaka iletwe inaambiwa, kwa mfano mashairi, hadithi za watoto, hadithi fupi, tamthilia, riwaya na kadhalika. Na zile ni kazi ambazo unaziandika za kubuni. Yaani kwa mfano kama ni hadithi unakuwa umeandika hadithi yako, umeitunga vizuri, alafu ile kamati ikishapata inaondoa chochote kinachoonyesha wewe ni nani. Alafu wanakuwa wameweka majaji. Sasa majaji wanapelekewa bila kujua wanasoma kazi ya nani. Na majaji ni wengi. Kila mmoja anasoma mwenyewe kwanza. Alafu baadaye wanakuja kuangalia wametoa marks kiasi gani, nani ameshinda, alafu tunakuja kutangaza mshindi. Kwa kweli kila mara ni mchakato mrefu. Ni kazi kubwa inafanyika nyuma ya pazia. Hatimaye ndio tunakuja kuiona tarehe 13 mwezi wa 4 ambayo ndio siku Mwalimu Nyerere alizaliwa.
Sawa, Profesa, tutazame pia kwenye kukua kwa lugha ya Kiswahili. Nafahamu zipo jitihada katika uandishi huu kwanza kutambua mchango wa lugha ya Kiswahili, na hivi karibuni tuliona kule Havana, Cuba, Kiswahili kinazidi kuchanja mbuga, zaidi ya watu milioni 500 tayari ulimwenguni wanazungumza lugha ya Kiswahili. Kuna namna yoyote tuzo hizi zinakwenda kuchechemua ukuaji wa lugha ya Kiswahili pengine hadi nje ya mipaka ya Tanzania kwenye hizi aina za vipengele ambavyo vinashindanishwa?
Naam, kwanza tukio la Havana ambalo tukio kubwa la kuadhimisha Kiswahili, na kati ya kitu kilichofanyika pale ni kuzindua kamusi ya Kiswahili na Kispaniola.
Kabisa.
Kamusi hii imeandikwa kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Havana. Ni swala kubwa na kuleta Kiswahili zaidi katika dunia ya wanaoongea Kispaniola. Tuzo hii kwa kweli pamoja na kukuza uandishi na kuchangamsha soko la vitabu ni kukuza lugha ya Kiswahili. Ndio maana kazi zote bunifu tunachukua za Kiswahili tu. Inaitwa Tuzo ya Taifa ya Mwalimu Nyerere ya Uandishi Bunifu. Tunaamini kwamba tunapokuwa na vitabu vizuri vimeandikwa kwa Kiswahili, hatimaye watu watapenda kuvitafsiri. Kama ambavyo mnafahamu Chinua Achebe tulikuwa tunasoma, vitabu vyake vimetafsiriwa kwa lugha mbalimbali pamoja na Kiswahili vile vile. Sasa tungependa tuwe na waandishi wengi ambao baadaye vitabu vyao vitatafsiriwa katika lugha mbalimbali, lakini vile vile vitapeleka utamaduni wetu kwa watu wengi. Lakini ili tufike huko lazima tuchochee watu wapende kuandika. Na labda jingine ambalo muhimu sana, mtakumbuka wakati fulani tulizuia vitabu fulani visiingie mashuleni kwa sababu ya maadili. Kuna watu walipiga kelele ikawa zogo kwamba sasa Wizara ya Elimu inazuiaje vitabu? Kwani inafanya nini kuhakikisha kwamba tunaondoa ombwe la vitabu mashuleni? Ndio tuliondoa vile vitabu ambavyo vinakiuka maadili ya nchi yetu, ya utamaduni wetu na mila na desturi zetu, na mamlaka hayo yapo kwenye wizara chini ya waziri. Kwa sheria kabisa anaruhusiwa kuviondoa mashuleni. Lakini muhimu vile vile tuchochee watu wetu waandike vitabu.
Hatuwezi tukawa tunapenda tusome vitabu vya dunia nzima. Shakespeare tusome vile vile, Paulo Coelho, mimi namsoma vizuri, nafurahia. Lakini lazima na sisi wa Tanzania watu waandike vitabu vikasomwe na watu wengine. Kwa hilo ni swala moja, na kwa kweli kama ulivyouliza, naamini kabisa litasaidia kuchochea Kiswahili. Kwanza sisi wenyewe kukimudu vizuri zaidi Kiswahili chenyewe lakini pia kuchochea watu wengine wajaribu kujifunza Kiswahili, wasome utamaduni wetu, alafu watafsiri katika lugha zao.
kabisa,
Aha, pengine kuna vigezo vya namna ya uandishi, kwa mfano labda riwaya ambayo huenda kuna nisemeje, yani kuna vigezo ambavyo unatakiwa kuvifuata wakati wa uandishi, ama ukishaambiwa ni riwaya, we cheza na akili yako, cheza na ubunifu wako, vyovyote inavyokuwa, ili mradi tupate riwaya na tuone kwamba inaweza kushindana.
Kuna vigezo kuhusu idadi ya kurasa na kadhalika, na nadhani kamati itakuwa inaendelea na kuwa flexible zaidi mbele ya safari, lakini kazi inayopimwa ni sanaa. Yaani unapoandika wewe sio unabwabwaja tu. Lazima mtu
Sio tuandikie maneno ya kawaida,
Umekaa kuna ufundi ule.
kuna ufundi.
yani kama tunasoma gazeti.
Ufundi.
Umekalia na uandishi bunifu mzuri wakati mwingine unachukua miaka kuandika.
Kweli.
Kuna watu kweli wanakuwa inspired. Nimesoma kitabu cha Alchemist na Paulo Coelho huyu ambaye ameandika vitabu vingi vimesomwa sana duniani. Kuna kimoja alianza kukiandika tu, alikuwa inspired akaandika kwa muda mfupi akamaliza. Lakini mara nyingi hizi kazi zinachukua muda mrefu sana kuandika. Kwa hiyo lazima iwe kazi imejaa ufundi, usanifu mzuri. Na ndio maana majaji ambao tunawachukua ni majaji ambao wana uzoefu mkubwa. Kuna tuzo kama hii inaitwa Mabatini, imeanzishwa Cornell kule Marekani, ambayo majaji wengine ni Watanzania wanapelekwa kule wanafanya, na Watanzania wengine wanashindana kule katika uandishi. Kwa hiyo tunachoenda kupima ni sanaa. Na watu watapenda kusoma endapo kweli kuna sanaa nzuri imeshiba, halafu hadithi kama umeandika riwaya, hadithi yenyewe ivutie, imfanye mtu anafungua ukurasa mwingine, hataki kulala mpaka amalize kusoma, imvutie vile vile. Na tunaamini tunavyokwenda mbele tutapata riwaya nzuri zaidi. Na kubwa kuliko yote ambayo nimefurahi sana ni nyanja hii ya vitabu vya watoto. Kwa sababu vitabu kwa watoto pale ndio mahali ambapo lazima waanze kulea maadili. Kwamba kamati imeanzisha mashindano kwenye uandishi wa vitabu vya watoto na tunasikia inakwenda vizuri, ili baadaye tuweze kuona ni vipi tutavitumia mashuleni, tutahakikisha vinasambazwa, watoto wetu wasome kwa Kiswahili, utamaduni wetu, wazungumzie Magomeni, wazungumzie Tandahimba, waelewe wanavyosonga mbele.
Tena profesa ametaja hilo, nakumbuka Zaituni kulikuwa kipindi Kibanga mpiga mkono kwa kisoma pote. Ukisema kuna mlima mrefu.
Zaituni amesoma Kibanga huyu? Mdogo sana huyu.
Nimesoma, sio lazima nisome shuleni, lakini nimesoma.
Ukisema kuna mlima mrefu kuliko yote Kilimanjaro, shairi unakumbuka lile. Kuna mlima mrefu hizi. Yaani unasoma mambo ambayo ni mazingira yale.
Yes.
Pengine kwenye hili hasa kwamba watu si vibaya kusoma vya kimataifa kama ulivyosema profesa. Lakini pengine utamaduni wa watu kusoma vya kwao.
Yes.
Hili pengine wakati mwingine kwa tatizo, kwa tukizungumza Zaituni hapa kwamba kuna mambo wakati mwingine tunayafanya dunia haitambui. Sisi wanasema tunaionyesha dunia lakini dunia haituoneshi. Pengine kwenye hili
Ni kama tunabeba vitu vya watu. Kwa mfano Musa, tumesoma vitabu vya kina Ngugi nadhani wa Thiong'o.
na
Viko kichwani mpaka kesho. Sijui I will marry when I want me, hata ukiniamsha asubuhi na kujibu maswali yake.
Things Fall Apart ya mzee mlimtaja yule. Najibu.
Kwa sababu tulisoma wakati huo. Inawezekana kuna vitu vingine humu ndani ambavyo hata si utamaduni wetu.
Sawa.
Mashairi ya kina Lawino, Song of Lawino and Okol,
Lawino ndo ndo call.
Song of Lawino and Okol.
tumeyabeba kichwani mpaka kesho. Ukitazama ni kwa sababu ni Afrika tuna relate kidogo, lakini kuna
Eat more.
Slogan sio.
namna sio vya kwetu, kwa na sisi tunavibeba. Turejee hapo kwenye swala.
Kwanza nirudie tena, najua Zaituni hakusoma shuleni
Ndio hapo kwenye kwamba naam.
So, kabisa.
Kibanga mpiga mkoloni.
Ampiga mkoloni.
Bora uweke msisitizo hapo maana anaweza akaijumuisha ikawa
Nithibitishe vipi kwamba nilisoma?
Labda tu kwamba hatimaye alitaka kujua mlisoma vitabu gani wakati, lakini ukweli uko pale pale.
kabisa.
Kwanza lazima uelewe utamaduni wako wakati unajaribu kuelewa utamaduni wa wengine. Ukiwa huelewi utamaduni wako, unaelewa utamaduni wa watu wengine tu. Kwa kweli ni ile Nyerere alisema, taifa lisilokuwa na utamaduni wake ni taifa mfu.
Taifa mfu.
Kwa hiyo ni vizuri tukaandika. Kama unataka kujua, kwa mfano, mtu kaandika riwaya yake kuhusu Bukoba, ulaji wa senene, maisha yao, utamaduni, nyimbo na kadhalika, tutafurahi, utafahamu vizuri ndugu zetu wa Kagera, wa Haya, alafu utakuwa ni sehemu ya Watanzania.
Naam.
Au kama hivi tulivyoona vitabu alivyoandika Profesa Guna, vingi vimeandikwa kuhusu Zanzibar na upande wa Pwani. Ukivisoma kwanza ukisoma unaona kabisa ile mitaa akieleza. Kaandika Kiingereza, lakini kitabu kimoja kimetafsiriwa kwa Kiswahili sasa hivi na maktaba yetu itakinunua.
Kwa hiyo lazima sisi tuwe na vitabu vyetu ambavyo vinaakisi utamaduni wetu, lakini vile vile lazima tujifunze tamaduni za watu wengine. Nitawaambieni kitu cha kimoja ambacho mtashangaa. Profesa Gurnah alivyoandika vitabu vyake, alivyokuja hapa aliniambia akitoka, nadhani alikuwa anaenda Uholanzi kwenda kuzindua tafsiri ya kitabu chake kwa lugha ya Kidachi Uholanzi. Ameenda China, vitabu vyake vya Profesa Gurnah vinasomwa na Wachina, vinasomwa na Wajerumani, vinasomwa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo watu wanapenda kujua utamaduni wao, alafu wanapenda kujua utamaduni wa watu wengine. Sasa sisi tusipoandika vitu vyetu, tutajikuta watu wetu wanajua tu Ngugi wa Thiong'o, wala si mbali sana, lakini The River Between ni Wakikuyu, unasikia stori zao, lakini sasa unafahamuje huyu mtu wa hapa Morogoro, mtu wa Dodoma, mtu wa Katavi? Ni vizuri tujue utamaduni wetu na tujue utamaduni wa watu wengine, na msingi wa kupima utamaduni wa watu wengine ni kiwango cha sisi tunavyofahamu na kukuza utamaduni wetu sisi wenyewe.
Profesa, TBC inatazamwa na watu wengi duniani, haina mipaka, TV haina mpaka. Pengine kwa washiriki hawa kimataifa kuja, wanaruhusiwa au ni Watanzania pekee? Maana kuna aliyeko Kenya anajua Kiswahili, kuna aliyeko Zambia anajua Kiswahili, kuna aliyeko Kongo anajua Kiswahili.
Yes.
Na Sudani ya Kusini.
Kwanza nashukuru sana Musa, sio? Kwa hilo. La kwanza naomba nitumie muda huu kuwaeleza watu wote ambao wanataka kushiriki mashindano haya kwamba muda umeongezwa mpaka tarehe 31 Disemba. Tafadhali lete mswada wako upitiwe, pengine ukashinda milioni 10 unazo, lakini milioni 10 kwa mshindi wa kwanza ni sehemu moja tu. Tutahakikisha tunasimamia kitabu chako kinahaririwa vizuri, alafu kinatoka, kitaingia sokoni, kitauzwa kwa gharama ya serikali na hela zimepitishwa kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa swali lako zuri.
Kwamba budget tayari ipo.
Budget kila mikoa ipo, tunatenga budget kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunanunua hivyo vitabu kama ambavyo tunanunua vitabu vya kemia, vya fizikia, na tunataka na vya tamthilia na mashairi ili kusambaza kwenye maktaba zetu na kupeleka mashuleni.
Haina wasiwasi.
Sasa swali zuri sana umeuliza. Wakati tunaanzisha tuzo hii mjadala ulikuwa mkubwa sana. Je, tufanye kwa ajili ya Watanzania tu au tufanye kwa mtu yoyote anaweza kuandika Kiswahili? Sasa hivi tumeanza kwa Watanzania tu, lakini naamini tunavyokwenda mbele kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu kazi yetu, kazi ya nchi yetu vile vile ni kukuza Kiswahili. Kwa hiyo ukikuta Mkongo, mtu wa Kongo anaandika Kiswahili vizuri, wa Kenya siku hizi wanaandika vizuri sana vile vile, wanashiriki kwenye hii tuzo ya Mabati. Pengine kutakuwa na fursa ya kuliangalia hilo, lakini kuna baadhi ya watu walisema madhali tunatumia fedha za ndani za kodi yetu, hebu tuanze kwanza kwa kukuza watu wa ndani. Naamini mbeleni watu tutaelewa kwamba hata fedha zetu za kodi tukizitumia, tukikuza Kiswahili bila kujali nani kaandika kwa Kiswahili, tutakuwa tunajenga utamaduni wa taifa letu, utamaduni wa East Africa. Lakini hatujafika huko bado. Bado.
Tuko njiani.
Profesa, pia nilikuwa nataka nijue pia upo kwenye wizara pia ya ambayo inahusiana na elimu kwa ujumla.
Tunaelekea.
Bado tunaambiwa kwamba Mtanzania ukitaka kumficha kitu weka kwenye kitabu. Mtaani kuna hiyo Mwafrika, hiyo fikra. Hamasa yako nataka ulizungumze hili pia. Bado watu inaonekana mwamko wa kusoma vitabu huko nyuma. Kazi hizi zitatengenezwa, zitasambazwa, lakini kama mwitikio wa watu kuzifata utakuwa ni mdogo, ina maana pengine hata tija itapungua.
Naam, ni kweli. Kwanza kwa kiasi fulani usomaji hapa nchini unaonekana kama uko chini na uandishi hasa wa vitabu. Ukienda Afrika ya Kusini kama unapita Oliver Tambo Airport pale, ukiingia bookshop utakuta vitabu vingi na vingi vimeandikwa na watu wa South Africa. Mimi nilipita Harare wakati fulani nikanunua kitabu kuhusu Mwalimu Nyerere. Kimeandikwa na Mzimbabwe, kizuri sana. Lakini ukija huku kwetu vipo, lakini hatujafika sehemu ambayo tunataka kufika. Bahati mbaya sana dunia inakoenda sasa hivi watu wanapenda kusoma social media, vitu vifupi vifupi, hawapendi sana kusoma na madhara yake ni makubwa sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba tuzo hii na vitabu vitakavyotoka vitachochea watu kusoma. Kumbuka vile vile watu wanapenda kusoma kitu ambacho kinasisimua.
Ndio ubunifu huo sasa.
Ubunifu, sanaa ikiwa nzuri, watu watasoma, wakikutana wataanza kubadilishana vitabu na kadhalika.
Na sanaa.
Mimi kitu ambacho nimefurahi sana, niliona msisimko mkubwa sana wa waandishi. Kuna vyama vya waandishi hapa Tanzania vingi. Kimoja wapo kinaitwa Uwaridi, waliwahi kunialika kama mgeni rasmi, na wengine wote ambao wana shughuli kama hizi, ambao wanahimizana kuandika. Kwa hiyo tunaamini tuzo ya Mwalimu Nyerere, tuzo ya taifa ya Mwalimu Nyerere ya uandishi bunifu itakuwa ni kichocheo sio tu cha kuandika, lakini watu watapenda kusoma.
Kile ambacho kimeandikwa na tutahakikisha kwamba hatushuki kwenye kusoma. Dunia nzima usomaji unapungua kwa dunia nzima, lakini sisi bado tulikuwa chini zaidi. Kwa hiyo tuna kazi kubwa, walao tusipoteze kabisa usomaji.
Sawa sawa, natamani pia kufahamu tuzo kwa mwaka huu zinatolewa kama tuzo au kwa sasa, yani mchakato unaendeleaje, tumefikia wapi, nini ambacho kinatarajiwa kufanyika?
Asante sana. Kinachofanyika ni kwamba kwa mfano tuzo ambayo itatolewa mwakani tarehe 13 Aprili, mchakato umeshaanza.
Za mwaka huu tayari tarehe 13 au mwaka huu hatuna tuzo?
Tarehe 13 Aprili tayari tushafanya, ndio alikuja Guna,
Tushatoa tayari. Aha.
Kwa hiyo inakwenda mwakani sasa hivi.
Profesa Guna.
Kwa hiyo ni mwakani.
Kwa kila tunaanza kwa mfano unaanza mapema kwa sababu ukiambiwa 2022 basi ujue mchakato ulianza 21.
Mchakato unaanza mapema.
Ukiambiwa 2023 mchakato ulianza 2022 na kadhalika. Kwa hiyo mwaka huu tarehe 13 mwezi wa 4 alikuja Profesa Guna ambaye ndio alikuja kutoa tuzo hiyo, na tukio lilikuwa kubwa zuri kweli kweli, lilikuwa kubwa sana.
Tuliona.
Sasa tayari kamati imeshaalika watu wapeleke miswada yao ambayo itafanyiwa uchambuzi na kadhalika.
Miswada hiyo.
Mwisho wa kupeleka tarehe 31 Disemba.
Disemba.
Kwa hiyo Januari, Februari watakuwa wanachambua na Machi watatengeneza wale 10 bora ambao watatangazwa, alafu wa kwanza ndio watapata zawadi, wengine watapata vyeti, watatambuliwa. Kwa hiyo itakuwa tarehe 13 Aprili mwakani.
Ndio utapewa tuzo.
Alafu baada ya hapo labda kwenye mwezi Julai mwakani mchakato utaanza tena kwa ajili ya 2026. Kwa hiyo itakuwa ndio hivyo tu seko. Haijai mwaka mmoja, tunaanza mwaka mmoja inaishia mwaka unaofuata.
Nimeona mahali washiriki walioshinda mwaka jana mwaka huu hawatoshiriki.
Well, nalo hili linajadilika kwa sababu mwanzoni ilikuwa ni busara, ilionekana kwamba kama ulishinda basi kwa muda fulani utakuwa hushiriki, alafu baadaye utashiriki tena.
Vigezo.
Lakini haya mambo yote maoni bado yanapokelewa. Kwa sababu kuna vitu tofauti. Moja ilikuwa wengi washinde, lakini sasa mi
Kama hajaleta pengine wengine itakuwaje?
ndio hilo, ndio hilo. Na naamini hata kamati inaendelea kuzungumza na sisi tunazungumza na kamati. Tumejaribu kuifanya iwe inajitegemea kwa kadri inavyowezekana. Yaani asije waziri anasema nataka Zeituni, kitabu cha Zeituni hapa kishinde.
Ndio kishinde.
Hatutaki. Ndio maana tumeteua watu ambao wana shughuli zao, sio wafanyakazi, sio watumishi wa serikali, ambao ukiacha mmoja ambaye ni mtumishi wa Open University.
Kabisa.
Yani hawana mamlaka ya kuamrisha.
Hawana sababu ya kusikiliza eti waziri au nani amwambia nini, lakini tunajadiliana nao kwa sababu jambo moja ambalo pengine mbele ya safari tutajiuliza, ukimwangalia Ngugi wa Thiong'o, yeye vitabu vyake vilitumika Grain of Wheat tulikuwa tunavisoma mashuleni, The River Between tunavisoma, Petal of Blood tunavisoma.
Naam. The Between.
Sasa huwezi kusema kwamba Ngugi ameshapata vingi, tuache tutafute mwingine. Tunachukua kile kitabu kwa sababu ya kiwango cha sanaa kilichomo mle
Ule ubunifu
Kilichomo ndani.
na uvutiaji.
unaotakiwa.
Kwa hiyo na sisi pengine huko mbele ya safari itakuwa kwamba bwana tumpe yule ambaye ameleta kitu ambacho kinavutia zaidi, kina sanaa kubwa. Lakini niseme kwa sababu tumeanza, tunaenda duru ya tatu, kuna muda mwingi wa kujadili na kuona nini kinaweza kufanyika. Na mimi niseme hapa kwa kweli napongeza sana, kwanza napongeza sana Taasisi ya Elimu Tanzania na mtendaji wake mkuu Dr. Aneth Komba na mwenyekiti wa bodi na watumishi wote, kwamba hili lilivyopelekwa kwao walisimamia, kwa sababu kazi yao ni kuhakikisha kwamba tunaendeleza mitaala na tuna vitabu. Wamelichangamkia vizuri. Lakini pili, napongeza sana kamati ya Profesa Mlama, wanafanya kazi sehemu kubwa sana, wanafanya kazi kwa kujitolea. Yupo kwa mfano mjumbe wa kamati Profesa Chambi Chachage, aliingia pale akawa anafundisha Canada, sasa hivi najua yuko Marekani anafundisha. Mikutano ikifanyika yeye anaingia kwa Zoom. Wanashiriki, wanatoa maoni, wanafanya ile kazi kizalendo sana. Kwa hiyo naamini sasa kupitia kwa kamati hizi na majadiliano na maoni, hivi mmetupa fursa ya kueleza haya mambo, tutapata maoni mengi, tutaangalia namna ya kuendelea kuboresha siku zinavyokwenda.
Profesa, pengine vitabu hivi mwenyekiti viweza vikaa pengine baadaye vitabu vya kiada kwenye mitihani kwa maana
Nilikuwa na
Naam.
kwenye tuzo.
Naam. Sisi tunachoamini kwanza lazima tuwe na selection kubwa. Yaani tuchochee watu waandike. Waandike, waandike, alafu kuna kamati iko chini ya kamishna wa elimu na taasisi ya elimu. Wakati wanaposema hebu tuangalie, tuna Shafi Adam Shafi vitabu vyake bado pengine tunataka tuvitumie, Shaban Robert tunataka tuvitumie, kipi ambacho sasa hivi tukikiangalia kitakuwa kizuri kitumike kwa wanafunzi mashuleni. Na ndio maana tunataka tuna vingi ili kuwe na choice kubwa ya kufanya. Lakini si hivyo tu. Sasa hivi tunapokwenda tunataka hata vitabu vya ziada.
Kwa sababu wengi mliosoma Zaituni, narudia tena, siamini kama ulisoma Kibanga Kampiga Mkoloni, lakini
Nitathibitisha hilo.
wewe ulipenda kusoma vitu na tungependa wanafunzi wetu wakati mwingine wakiona free time waangalie kitabu chochote kingine wasome, sio kwa sababu tu ni kitabu cha kiada, lakini kwa sababu kusoma kuna kupanua uelewa. Kwa hiyo vitabu vyote vinavyoshinda tutavichapisha, tutavichapa, tutavinunua, tutavisambaza na itatoa fursa kubwa zaidi kwa Tanzania kuvisoma na sehemu nyingine mbalimbali hapa duniani.
Sawa, nilikuwa najaribu kuwaza pia hapa wote waandishi wote tunawaweka kwenye kundi moja, na kama ni hivyo maanake ni kwamba naona kama tutakuwa hatuko fair sana, kwa sababu Rajabu pale ndo anaanza kabisa, alafu kuna wakina Musa wameanza kuandika tangu hizo enzi za Kibanga Mpiga Mkoloni. Hivi tutakuwa kwenye swala la uzoefu, unajua wakati mwingine uzoefu unatubeba.
Mawazo ya kisasa na ya kale.
Yeah, hapo hiyo inakuwa.
Sasa unajua hicho unachouliza si tofauti sana alichosema Musa. Na aliposema Rajab kwamba mtu akishinda mwaka huu asishinde mwaka unaofuata.
Rajab.
Hiyo ndio dhana ambayo ilikuwepo kwamba tayari wewe ni gwiji bwana, hebu pisha na wengine. Lakini nasema tutafakari, mtu akiwa gwiji si gwiji tu. Yaani huwezi kusema Samatta ameletwa timu ya taifa basi tutafute na mwingine.
Wengine,
Kama Samatta ndio anacheza vizuri, tunamhitaji timu ya taifa.
Na wengine watakuwemo.
Wengine wajifunze kwa Samatta. Kwa hiyo nadhani vipaji vipo na wanaibukaga waandishi na wanakuja wanashindana na wengine. Kwa maoni yangu ni kwamba tukianza kusema wale ambao ni waandishi wazuri tuwatoe,
Au huenda inawezekana tusiwatoe, labda pengine tuwape ya kwao, kwamba
Wawe na kategori yao.
Kategori yao.
waandishi wa kuanzia miaka 30 hivi, wenye uzoefu wa miaka 30 na kuendelea wao wenyewe, labda kuanzia miaka 15 kushuka chini wenyewe.
Waandishi vijana, sawa.
Kidogo naona kama inakuwa fair. Mimi
Kwa mfano profesa, wako waandishi wazuri, wewe ni waziri wa elimu unakumbuka wapo waandishi wazuri wengine wako kidato cha 6, cha 5, wako kule wanaibukia, wanachipukia kule. Na ukisoma inaleta mantiki, ukisoma yale mawazo yao, zile riwaya zao. Naam. Pengine baadaye.
Nadhani hoja ya kuchukua kwamba useme kwa umri au pengine wanafunzi na kadhalika kwamba tutoe ka window fulani. Mimi nadhani hiyo ni hoja ya kuchukua, isipokuwa wale wengine waendelee kushindana kama kawaida.
Waendelee. Mawazo yao bado ni muhimu.
Ni muhimu kwanza kama nilivyosema, tatizo kubwa ambalo tumekuwa nalo Tanzania, mtu anaandika. Kuna mmoja alishinda, nasikia alipata shida sana kwa sababu akaandika mswada wake, hakuna mtu akuchapa, kwa sababu anasema sawa, unataka mimi niuchapishe, leta gharama yote ya kuchapisha.
Kweli.
Kwa sababu sisi tukimaliza tukiingia gharama, nani atanunua hiki kitabu? Sawa. Lakini ukishinda tuzo hii, serikali inanunua. Na ndio maana mchakato wa kutoa vitabu ni issue ya procurement vile vile, kwamba lazima TETI iangalie makampuni yashindanishwe yatakakubali kuchapa na ahadi kwamba serikali itanunua na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo ni swala la muhimu sana kuhakikisha kwamba tunatoa fursa ya mtu kuandika na sisi tunanunua. Vinginevyo watu watakuwa na miswada yao haiwezi kununuliwa. Hata magwiji, ndio maana yake hiyo. Magwiji wenyewe wanaweza kaandika, lakini nani atanunua? Kuna vitabu unavyoviona hapa Tanzania sasa hivi vinatolewa, nadhani vingine vya viongozi wetu, ni kama kuna gharama ulivyosikia cha Sokoine juzi ambapo Mheshimiwa Rais alizindua. Gharama imelipiwa upfront. Kwa nini unalipia gharama upfront? Kwa sababu naamini kwamba ukikiingiza sokoni hakitauzwa na kuweza kurudisha gharama za uchapaji na uchapishaji. Na sisi tungependa hiyo utamaduni wa kusoma utakavyozidi kuongezeka, soko la vitabu litachangamka. Lakini kwa sasa hivi ukweli, hata magwiji lazima tuwasaidie kupitia tuzo hii kwamba ameandika mswada wao, ameshinda, basi tuhakikishe kwamba tunahakikisha kwamba mswada unachapishwa.
Sawa, tunakamilisha Profesa. Pengine kama kuna lolote ambalo hatujalizungumza kuhusu tuzo hizi tu, unaweza ukamhabarisha mtazamaji hapo kabla hatujauliza maswali ya kichokozi. Unajua wanasema ukikutana na mfalme maliza kila kitu.
Naam, Kikubwa pengine pia kwenye ushiriki, namna anaenda mswada unafikaje, mwenye mswada wake, walioko kuna wengine wako vijijini, wengine wako maeneo mbalimbali.
Yes. No, kwanza namna ya kushiriki, ukiingia kwenye tovuti tu utaona ya wizara yetu, ukiangalia ya TETI, na leo mchana vile vile wakati tunazindua tutatangaza namna ya kushiriki na namna ya kupeleka ule mswada, kwa sababu lazima upeleke kwenye kamati, kamati iondoe jina lako, iondoe dalili zote kwamba wewe ni nani, ili wale majaji wakati wanaposoma wasijue sana Wanasoma kazi ya
Lazima kwenye soft copy.
Na kuepusha ujamaa hapo, unaweza
Unapeleka kwenye soft copy.
Wanawasilisha
unamjua huyu.
Lakini vile vile kulinda haki ya yule aliyeandika, kwa sababu unapopeleka mswada wako kamati, kwa kweli kamati inafanya kazi kiadilifu. Sio Rajabu unaleta mswada wako mtu auangalie aseme huu mzuri, hebu tumpe Musa.
Aanze kupitia, Unaweza kutengeneza hujuma tena.
Kwa hiyo kuna nani nzuri ya kufanya. La muhimu tena, nataka kuwahimiza Watanzania wote wa nyanja zote, kuna fursa ya kuleta mswada wako sasa hivi, utashindanishwa na muda wa kuleta ni tarehe 31 mwezi Disemba. Kwa hiyo tafadhali, kama una mswada wako unamalizia malizia malizia. Kama una mswada wako wa zamani ulikuwa nao, tafadhali ulete, mradi tu usijue umeshachapishwa kwamba tunataka kitu ambacho ni fresh.
Umeshachapwa.
Wenzetu huko wanapotoa kwa mfano Booker Prize, kitabu lazima kiwe kimeshauzwa tayari, alafu wanaangalia usomaji na nini, alafu wanatoa tuzo. Sisi tumeanzia upande mwingine kuchochea wewe uandike ili tukusaidie kiuzwe, lakini wakati huo upate tuzo. Labda jingine vile vile ni kumwenzi Mwalimu Nyerere.
No.
Mwalimu Nyerere mashairi yake nimeyaleta, siku nyingine nitakuja hapa niwasomee.
Tunaweza kupata fursa
Hebu atulete na miwani yangu hapa tunasomee kwamba Mwalimu Nyerere kwa kweli alikuwa ni mwandishi wa ajabu na ni mzuri sana.
No. No.
Na watu wamsome bado. Amekuwa na mambo mengi aliyoandika. Naweza kusomea shairi lake hapa moja.
Kwa sekunde chache sana.
Sekunde chache sana. Okay.
Au dakika moja, sio lazima yote.
Dakika moja. Okay, akizungumzia usawa wa binadamu, sasa labda niseme tu, anasema wasema watu ni sawa na mbie usawa wao, kina hohehahe hawa ambao hawana chao, na watu wenye vipawa, wenye vyeo, wenye vyao, na mbie usawa wao watu mbalimbali hawa.
Ndio.
Labda nimalizie tu kwa sababu nasema muda okay. Anasema muone mbili kimo huyu na mtusi wa Rwanda, huyu kimo cha kibuyu na kanzu yake ni gwanda, yule ni kama mbuyu pandikizi mtu panda, kibuyu na kingaranga ni kibuyu si mbuyu. Lakini mahali napopapenda anasema watu ni sawa, anasema zingatia neno watu, siwapimi kwa vilema ambavyo ni udhia tu, siwafanidi kwa wema ambayo ni tabia tu, lakini watu ni watu, mawalii na wagema. Niseme maji ni maji, pengine utaelewa, ya kunywa mfereji na yanayoogelewa, ya umande ya theluji, ya mvua mito maziwa, asili yake ni hewa, hayapitani umaji.
Huyo ndio mwalimu.
Sijui kama kuna ambacho nimeondoka nacho hapo mpaka sasa hivi.
Yatie chumvi ya mvua hayachi kuwa maji safi, ukiachafua utakera tu wanywaji. Yapashe moto kwa jua hayaongezi umaji, maji yoyote ni maji, maji nusu hayajua.
Sana. Lugha ya picha hiyo.
Mwalimu alikuwa mshairi na ameandika mashairi akiandikiana na Kaluta na hasa hasa Kandoro. Alikuwa tena mjumbe wa nadhani wa kamati kuu ya chama cha tano. Alikuwa na marafiki zake kina Amri Abeid, Kaluta.
Amri Abeid, Kaluta.
Sheikh Amri Abeid.
Ukisikia uwanja wa Arusha ule, uwanja wa mpira ule.
Amri Abeid.
Naam.
Huyu ni mtu kutoka Manyema ambaye ni
Naam.
Ilikuwa anaadhimisha miaka 100 ya kuzaliwa
Tulikuwa tunazungumza.
Hivi juzi tu.
kwake wiki iliyopita hapo.
exactly. Alikuwa rafiki yake sana mkubwa Shaban Robert. Kwa hiyo hii tuzo hatukuiweka jina la Mwalimu Nyerere kwa sababu Mwalimu Nyerere alikuwa kiongozi na baba wa taifa mwenye haiba kubwa sana duniani tu, na hiyo ingetosha kabisa kuipa hadhi hiyo, lakini Mwalimu Nyerere alikuwa ni mwandishi bunifu vile vile.
Sasa tumpe tuzo make. Sawa. Tukamilishe kwenye tuzo hapo, tunaondoka kwa uchache sana, muda wetu umekwisha. Natamani kufahamu maendeleo ya matumizi ya mtaala mpya.
Yes.
Tumefikia wapi?
Tahasusi.
Tunaona tunaenda sawa sawa.
Tahasusi.
Tahasusi ni kitu kingine, lakini mitaala mpya, lakini ni yale yale tu.
Mtaala mpya naam.
Tunaendeleaje kote huko general tu kwenye elimu?
Okay, kwa hiyo tumefanya mageuzi makubwa kwenye sera ya elimu ambayo utekelezaji wake unatekelezwa zaidi kupitia mitaala. Kwa hiyo tumefanya mageuzi makubwa ya mitaala vile vile. Sasa hii mitaala tulivyoigeuza, tuliamua twende hatua kwa hatua katika utekelezaji wake. Hatukusema kuanzia elimu ya awali mpaka sekondari tuwe na mtaala mpya kwa wakati mmoja. Tulihitaji muda wa kuweza kujipanga vizuri. Kwa hiyo tumetekeleza mtaala mpya elimu ya awali, darasa la kwanza, darasa la tatu. Form 1 tumeanza na tunachosema mkondo wa amali, na form 5 tutaanza na elimu mtaala mpya na vyuo vya ualimu. Sasa labda niseme tu kwa wale walioko darasa la tatu sasa hivi wanavyoenda na mtaala mpya, wakifika darasa la sita watakuwa wamemaliza shule ya msingi. Lakini hapo ndio sera inasema lazima waende mpaka kidato cha nne. Hiyo itakuwa mwaka 27, 28. Ndio mageuzi makubwa. Tunaendelea kutekeleza, tunafuatilia, Tunaangalia ni wapi pana ukakasi tuweze kuimarisha. Uzuri ni kwamba mitaala inaweza ikafanyiwa kazi wakati wote. Sera tayari ipo vizuri. Na labda niwaambie kitu ambacho hata sisi kimetushangaza. Zipo nchi zimekuja kuangalia eti sera yetu ni nzuri sana, kuja kuiangalia. Hatujaitekeleza bado kwenda mbali, lakini wanakuja wanatutembelea, wanasema tunataka tujifunze kutoka Tanzania. Tumeambiwa na mashirika mengine ya kimataifa kwamba mnafanya vizuri sana katika utekelezaji wa mtaala. Kwa hiyo kazi inaendelea.
Sawa, Profesa, tunakushukuru. Najua yako mengi, lakini wakati ni ukuta na hatuwezi kushindana nao. Tukipata fursa wakati mwingine tutakuja kuzungumza mengine ambayo yamebaki. Kwa sasa naomba tu nikuthibitishie kwamba Kibanga Mpiga Mkoloni nimesoma.
Na eneo ni kwa Chaga.
Mimi sina shaka kwamba umesoma. Ila alisoma
Alisoma maktaba ya Taifa pale, maktaba ya Taifa alipita kupitia, akaona Kibanga.
Tunakushukuru sana na karibu tena wakati mwingine. Kahawa, chai hii ni kwako.
Ngoja pale.
Unaweza ukaendelea pale nikusaidie wakati ambao
Unaweza ukaenda nayo tu Mheshimiwa Waziri. Karibu tena Profesa. Shukrani sana, asante sana.
Shukrani sana. Karibu sana.
Asante sana. Asante.
Haya, shukrani. Karibu tena. Haya.